Inaunganika. Kanisa limetajwa mambo kadha wa kadha. Kanisa ni nini? Kanisa, jambo la kwanza ni organ. Organ. Organ ni kiungo, si ndio? Na kiungo ambaye kinakuwa. Organ ni kitu kilio na uhai. Mbona jana Jaboni Sunday alisema anasomesha. Sijui kama nitasomesha ama nikuhubiri, tutaendelea. Bwana asifiwe. Organ ni kiungo kilio na uzima, si kitu ambaye kimekufa. Kuna mambo mawili tunatakiwa kutenganisha. Kuna kitu kinaitwa organization. Organization ni watu wamekuja pamoja na kusudi moja wakatimize kile wamepanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka niseme kanisa hata ikiwa na watu 10,000 haistahili kuwa organization. It is supposed to be an organ. Praise Jesus. Kama kiungo ni sehemu, ni kanisa. Jambo la pili, kanisa ni mwili, is a body. Mwili. Na mwili umekuwa mmoja, si ndio? Mnaniona? Huu ni mwili mimi, lakini mkono hii umeshika nini? Si ndio? Nini naongea naye? Si ni mdomo, si ndio? Kwa hivyo mwili uko na viungo vingi, lakini mwili unakuwa moja. So when we come to the church, tunatengeneza ama tunaumba Kristo, mwili wa Kristo. So as you we come, you and me, we make mwili wa Kristo, tunaunganika na chochote kile ulicho nacho na kile nilicho nacho, tunakamilisha mwili kile Yesu ametaka kikamilike kupitia wewe na mimi kama mwili mmoja. As an organ tunakamilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unity inalete watu pamoja, na wakati mwili umekuwa mmoja. Na tusikilize, mimi nasikia Mungu anataka kuelewa hii. Mwili ukiwa mmoja, hakuna mwili ulio na midomo miwili. Sijui kama nasikika.
Mm.
Hakuna mwili ulio na midomo miwili. Ukiona mwili ulio na midomo miwili, hiyo ni unyonge na udhaifu. Mwili unakuwa na mdomo mmoja, unakuwa na mkono mmoja, na unakuwa na jambo moja unafanya. So as a church, we are supposed to be united. And that's why we said earlier, the church has to be united. Kanisa, jambo la pili ni unganiko la watakatifu. Unganiko, wewe na mimi tumeungana, na tukiungana, tukija pamoja, tunatengeneza jambo moja, tunatengeneza mwili. Kwa hiyo wakati tunaungana, tunakuwa na lengo moja na tunaenda mahali moja na tunafanya jambo moja. Kusudi gani? Kwa sababu tumeunganika na tunaunganishwa na Yesu na tunatengeneza mwili wake. So anything we do as a church, we do as a single, as a one person. Now, kile kimefanya yale niseme the qualification of the growth of the church and healthy church is one is unity. Jambo moja ni umoja wa wapendwa. Sikiza, what happened when the church is united? What happened when we are united? We live as a family, and the Bible says in Psalms 1 135, From number 1. Soma pale. Bwana tusomee na Kiswahili. Psalms 135 from number 1. Oh, sorry, 133. 133, I'm sorry for that. 133.
Psalms 133 verse 1. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Namba 2. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake.
Amen.
Namba 3. Kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Amen. Unasikia? Hiyo ni kanisa. That is the church. Church is a family. Bwana asifiwe. Kanisa ni nyumba moja, nyumba ambayo imeundwa na imetengenezwa na Kristo, na nyumba hii ni kitu kimoja. Biblia inasemaje juu ya huu umoja? Biblia inasema ya kwamba Mungu akiwa mbinguni hangojei maombi. When he sees the unity of the brothers, he command a blessing. This blessing is not the result of the prayer. This blessing is not of anything you have done. This blessing is the result of singleness of the heart, the singleness of mind, the unity of the spirit. God command a blessing. Amen. So, God from heaven, Mungu akiwa mbinguni, anangojea kupatana kwa moyo. Kuna mambo ambayo hapa tunatakiwa kuelewa. Kupatana kwa moyo si maongeo ama kucheka. Kupatana kwa moyo ni kuwa na fikra moja. Hata kama umelala, kuna mtu aliye moyoni mwako. Because that person is your brother and your sister. Kuna mtu umebeba, kuna mtu anavibeba. Mawazo yake na mawazo yangu tuko pamoja. And the Bible says how good it is for the brethren to live in unity. God command a blessing there. The blessing that will not come because of the result of the prayer. The blessing that will not come because of anything you have done. Lakini the blessings zinakuja kwa kuunganika. So God, Mungu anatazama kuungana kwetu. Mungu anatazama kuungana kwa kanisa. Now, kuunganika huku hakustahili kuwa kunalazimishwa. Kunastahili kuelewa that I am not supposed to be told to unite. Because I'm part of the united body. I am an organ of that unity. Hallelujah. Praise Jesus.
Amen.
Tuko pamoja. Mimi ni kiungo cha ule mwili, na kuna mtu anastahili kuniambia niungane. I mean, sina la kufanya. I have to unite. I have no choice but to unite. And when God sees unity, when Jesus sees his body united, he commands a blessing. Praise Jesus. Hallelujah. Kuna mtu ananipata? Hallelujah. Look, just see Ephesians 4 from number 3.
Kile tumechagua utakuwa ukitusomea.
Waefeso 4:3 inasema hivi: na kujitahidi uhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Haleluya.
Namba 4, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja na la wito wenu.
Aha.
Namba 5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Amen.
6.
Sikiza. Okay. Umefika basi. Sikiza, tumeitwa kwa sababu ya umoja. Na umoja ule, the bond of peace, umoja ule ambaye unatuunganisha unaleta amani. Kwa sababu nini? Tumebatizwa na ubatizo moja. Haleluya. Na tunakuwa na amani kutoka kwa Yesu, amani moja bila utofauti. Na mambo yale inatuunganisha, imetufanya tukaweze kuwa sisi tutaweza kuwa wana wa Mungu. Live in peace with all men. Hallelujah. Kwa hivyo kanisa la Yesu ni kuungana, ni kupatana. Na unajua, when people have got one single mind, the Spirit of God yeye ndiye anatawala katikati yao. And do you know what happened? When we are single in one mind, things will be happening miraculously. Hallelujah. Because there is one thing that hinders the prayer. Mawazo yangu is not clean with the body. Mawazo yangu si clean na huyu. Na wewe nawe kuna mtu ambaye, even though we join together and we say we are praying, we put blockages. But now when you are clean in your heart and you have embraced your brother, you have embraced your sister, then tumeitiwa hiyo, na maandiko inasema tunakuwa na amani kwa sababu tumeitwa kwa sababu ya mambo yale tunayasikia. Ubatizo moja, hapo nimesema mambo yale, ubatizo moja na whatever, yes, na umoja. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Kwa hivyo kanisa la Yesu tumeitishwa umoja, ubatizo moja na kushirikiana mizigo, kwa sababu there is no way you can carry a burden to somebody if you have not loved him and you have not carried him. Bwana asifiwe. Hallelujah. First Peter 1:8 inasemaje? Finally, all of you. Soma tu. First Peter 1 verse 8.
Waraka wa Petero wa kwanza 1 mstari wa 8, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamuamini na kufurahi sana kwa furaha iliyoonekana yenye utukufu.
Awika. Tuko pamoja. Nimesema First Peter
1:8
1 oh, 8. 8.
3. Waraka wa Petero 1:3-8, neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu.
Amen. Mwisho, hatimaye mwisho, muwe na nia moja, muwe na roho moja, muwe na huruma ama kuhurumiana na upendo wa udugu. Haleluya!
Na kunyenyekeana mmoja na mwingine. Hey, when you have one mind and you have brotherly love and also your sympathy and humble in your mind, there is no one who will be able to separate you. Bwana asifiwe. And you know what else? Jambo lile lingine, evangelism will be very easy. Because that unity approaches outsiders. Everybody wants to be with you. Kila mtu anataka kuitanishwa na wewe na anataka uwe mmoja wa wao, kwa sababu wakati hii umoja unapatikana, unaleta mazao, unaleta matunda, kanisa linakuwa la kupendeza. Hata do you know the church lost taste? Ukisikia ya kwamba kanisa limefundwa, limeibiwa na watu wale ambao wanafanya wanatakiwa kunyenyekea na kuogopa kanisa, because kanisa likisimama ndivyo mambo yale, matunda inakuza mpaka hao mikono. Yes, the power of God, nguvu za Mungu itakuwa inatawala kwa kanisa lake, na kanisa evangelism, Mungu mwenyewe Roho Mtakatifu atakuwa akiwalete watu kutoka kwa nje, kwa sababu wanamtamani. Hey! Hey, brother, yaani mtu anakutamani, anatamani maisha yako, anatamani kile unaongea. Yaani wengi wanakaa karibu na nyinyi wasikie kile mnaongea na wakaweze kuwa pamoja nami, because in your midst there is that joy. Because when there is unity and the heart is single-minded, the presence of God is there. And the Bible says the joy of the Lord is the strength. And so, the strength of the fellowship will be in our midst. God will be ministering. God will be coming in our life and bring things ambazo zitaweza kutusaidia. Bwana asifiwe. Hallelujah. I know the time has gone, but sasa hii ujumbe huu utakuisha ni kubwa, because sasa ningetaka tukaweze kuona there is another area. I think to mention only the unity. We have got an area of prayer. The church need prayer. Hallelujah. The church, in order for the church to be strong, in order for the church to continue having impact, it must be prayerful church. Hallelujah. Kwa sababu bila maombi, all what we are saying about the unity and anything else cannot happen. Na kwa hivyo kanisa linataka kuwa na maombi. Naona maandiko hapa juu ya prayer inaongea juu ya prayer, Psalm 6, 6 and 7, Zaburi. Tutaweza kusoma
Psalm 6 verse 7.
Fikisha mpaka 9.
Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Namba 8. Ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao uovu, kwa kuwa Bwana amesikia sauti ya kilio changu.
Namba 9. Bwana amesikia dua yangu. Bwana atayatafakari maombi yangu.
Amen. Amen. Soma namba 9 tena.
Namba 9. Bwana amesikia dua yangu.
Bwana amesikia dua yangu.
Bwana atayatakabali maombi yangu. Kizungu inasema, the Lord has heard my supplication. The Lord will receive my prayer.
Amen. The Lord will hear my prayer. Hallelujah. So now the church must pray, must be prayerful. Because the church prayer is communication between man and God. Na wakati tunaenda kuomba, tunapeleka, tunawasiliana na Mungu wetu, na hiyo ndiyo inafanya tukaendelee kufaulu. Hiyo itaendelea kutupatanisha. Maombi ni kiungo muhimu sana when we come to speak about the church. Mungu anasaidia kanisa na kanisa linatakiwa kuwa kanisa nzuri, kanisa ambalo linataka kuwa na nguzo, kanisa ambalo linataka kuwa linakuwa, kanisa ambalo litakuwa linakomaa, kumachua. Lazima liwe kanisa linapenda maombi bila kushurutishwa. Ni kanisa linapenda maombi. Sasa Daudi akisema, anasema Mungu anasikia maombi yangu. Bwana amezimu ama amezimu maombi yangu. Praise Jesus. Na kwa hivyo kanisa la Bwana ni vizuri kujua ya kwamba haya ni mambo yale Mungu ametamani tukaweze kuwa naye. Haya ni mambo yale Mungu anatamani tukaweze kuwa naye. Tukiona wanafunzi wa Yesu Kristo wale kufaulu kwake, kama vile nilisema, mitume ilikuwa mbele, mitume apostles, they were the seed of the church, and their secret of their success, it was about prayer. In Acts 1, from number 12, in Act 1, from verse 12, ungesema.
Matendo ya Mitume 1:12 inasema, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mzeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Namba 13. Hata walipoingia wakapanda ghorofani walipokuwa wakikaa Petero na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. 14. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Amen. Wakati Yesu alienda mbinguni, alichukuliwa na wingu, wao na wao wakapanda ghorofani. Unasikia wakitajwa majina yao, wale 12 wakakaa kwa ghorofa praying. They did not go for any other business. Biblia kama Yesu wakati alikuwa ameenda, aliwaambia na mpande chumba ya ghorofa juu, mkaweze kuendelea na maombi ili msaidizi akaweze kukuja ama kumshukia aliye Roho Mtakatifu. Na wao wakapanda nyumba ya ghorofa, wakaendelea katika hali ya maombi wakiwa na ule umoja, and they prayed together. Na wakati waliomba, pale ndio sasa Roho Mtakatifu akaja kama ndimi za moto na akawakalia kila mmoja wao. Na sasa utaweza kuona kuzalika kwa kanisa Pale wale 12 wakati walipanda, wakaomba, wakamuomba Mungu, naye Roho Mtakatifu akawafikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati walifikiwa uoga, Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikufa, mitume walikuwa wanakaa wapi? Walikuwa kwa nyumba wanafunga na koji. Unajua koji? Because walikuwa wanaogopa Wayahudi. Ndiposa Yesu akawaambia mpande nyumba ya ghorofa ili msaada akaweze kumshukia. Na wakati walipanda, wakawacha na kujifungia kwa nyumba tena, na wakajawa na nguvu, wakaweza kuongea na ushujaa bila kuogopa kufa. Kabla ya Roho Mtakatifu kuwashukia, walikuwa wanaogopa Wayahudi, walikuwa wanaogopa serikali, kwa sababu walishuhudia kile kilifanyika kwa Masta ama kwa Yesu, na kwamba walikuwa na uoga. Na ndiposa wakati Yesu aliwatokezea baada ya kufufuka, akawaambia mpande nyumba ya ghorofa, naye msaidizi atawashukia. Na wakati msaidizi atawashukia, mtakuwa na nguvu na mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Jerusalem, Judea na katika pembe zote ulimwenguni. Bwana asifiwe. Prayer. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walikuwa mfano mwema because of the unity. Wote katika hali ya maombi walikuwa wanaombeana. Sikiza jambo moja lilikuwa likitendeka. Mtu akiwa na shida, wale na wao walikuwa na shida. Mmoja wao angekuwa ako na shida, wote walikuwa na shida, na vita vyao, nguvu zao ilikuwa kwa magoti. Unaelewa? Hakuna kujipigania. Biblia inasema ya kwamba baada ya Yesu kuja kukatokea vita ya Wayahudi na dhiki kubwa, na sasa wakawa wanafuatwa kila mahali. Wakati Petero alishikwa akapelekwa korokoroni, wao na wao wakajua Petero wetu ako korokoroni, amefungwa na minyororo. Na Petero akiwa korokoroni, hata sisi hatuna bahati, roho zetu ziko korokoroni ya Petero. What are we going to do? Oh my God, I wish the church of today is of the first church. Sijui kama unasikia, wakati Petero alifungwa korokoroni, roho za wale because of the unity zilikuwa zimefungwa. Walisikia Peter is in prison, kile kinamtokea hata sisi tumeshikwa, na sisi kile kitamtokea kitatugusa because we are one. And the Bible said they went on their knees. Uwe usiku akiwa korokoroni, na wao usiku mzima wako kwa maombi. They prayed, wakaomba. Mwani wanasikia kama mlango kakigonga gonga, na wanaogopa. Kachele kakaenda pengine hapo, pengine kwa mlango kanyumba nyumba, wakaamua anaenda wapi? Alikuwa kanaitwa Ona. Na kwa sababu ya vile ilikuwa, walikuwa wanasema wewe wacha Peter amefungwa, hiyo ni Peter. Bwana asifiwe. Na wakati walifungua mlango wakaona Peter amekuja, na Peter amefunguliwa na nani korokoroni? Ni nani alifungua kutokana na minyororo ile alikuwa anafungwa? Si malaika kutoka mbinguni, kwa sababu kanisa liliomba na umoja, kwa sababu kanisa lilikuwa na roho moja, kwa sababu kanisa lilikuwa na lengo moja. Na Mungu akiwa mbinguni akasikia maombi ya wateule wa Mungu, akasikia maombi ya kanisa lake, akasikia maombi ya mwili wake, akaachilia malaika kutoka mbinguni, na malaika Petero akainuka. He never believed in it. The Bible says, alielewa si ndoto wakati aliona ako nje ya gereza, kwa sababu alifunguliwa. Malaika akamwambia nifuate. Malaika akifika kwa mlango unajifungua. Hey! The unity of the church, prayer, unity. Is there anything else? Kuna maombi, kuna umoja, and there is something else. They were breaking the bread together. The first church. Kanisa la kwanza lilikuwa linamega mkate pamoja with a single heart. Are you here? They were breaking together with a single heart and with all simplicity. Sikiza neno hili. Kile kilifanya kanisa la kwanza likaweza kuwa na uwezo na nguvu. Najua I many times question. Kila wakati apostle mimi najiuliza. Hey, hawa walikuwa wanaomba kutushinda kweli? Hapana. Hawa wameomba kushinda wewe mama. You are prayerful. Hakuna maombi walikuwa wameongeza kushinda yako kuni. But there is something they had different from us. Walikuwa wanaomba kama sisi. But kile kilikuwa kinaleta utofauti ni ule umoja, ni ile roho moja, ni ile single mind, ni ile kubebania mizigo, ni ile hakuna mtu alikuwa na chake, walikuwa na ule umoja. Wakati Petero anafungwa, watu wamefungwa. That is what today God is looking.
My God.
That is what God is looking. We will not go for miracles. The miracles will be happening all over. Yes, that is true, Apostle. Miracles will be happening kutoka hapa nje. Miracles will be happening.
Imagine. Together.
That unity.
Oneness.
Now there was breaking of bread. Kulikuwa na kukula pamoja. And when we say breaking of the bread, it is not Holy Communion. See, Holy Communion, eating together, ugali. Hey, washe, doma.
Kila kitu. Pamoja.
It's not Holy Communion. They were eating food like us, but in a very different way. Ya kwamba hakuna kinyongo kwa mmoja hata mwingine. They were eating with unity, with sober mind, na hakuna mtu alikuwa na jicho. Kwani huwa atakumalizia neno.
Kila kitu.
Kwani polisi huyu na mchungaji? Hakuna hiyo, hakuna kujipenda.
Kila
They were having one life, one mind, one calling, one vision. Anything they do, they were united. Tutaweza kusema amen. Walikuwa wamepatana. Sikiza, lile kanisa ni kanisa kama Fountain of Life.
kabisa.
Ni watu walikuwa na mwili na nyama.
Yeni.
Kwa nini? Mtu aliye na mwili na nyama alizaliwa kama wewe.
Ndio.
So today, even today it can happen.
It will happen.
It is supposed to be happening.
It will happen.
Hawa watu hawakuwa wametoka mbinguni. Unaona?
Wao kutoka mbinguni.
Wakati walijazwa Roho Mtakatifu, Wayahudi Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni siku ya Pentekosto. Siku ya Pentekosto ilikuwa gani? Ilikuwa siku ya kumbukumbu ya wakati wana Waisraeli walitolewa kule Misri. Wayahudi walikuwa wanakutana wakiwa na kumbukumbu ya kutoka katika ukombozi na kufunguliwa.
In other words, like Kenya ingekuwa ni 12, siku ya 12 December wakati Kenya ilipewa uhuru. Na wao walikuwa na kumbukumbu ya siku hii, na walikuwa wametoka kila pembe wakikumbuka siku yao.
Yes.
Lakini what happens that day of Pentecost? Roho Mtakatifu naye akawashukia, wakaanza kuongea na ndimi.
Kabisa.
Wakaanza kuongea na ndimi, kila mtu alikuwa akisikia sauti yake.
Kabisa.
Ambapo angekuwa pale angesikia kimasa. Hata wewe ungesikia kikamba, na walikuwa wametoka, mimi ningesikia, kila mtu alikuwa anasikia lugha yake. Na ukumbuke hawa watu wanaongea hawajui wale ambao wanaongelesha, lakini kila mtu anasikia sauti yake. And what happens?
Yes.
Wanaanza kuulizana, what is happening with this name? Jambo la kwanza wakaanza kuulizana, is this not one the name is?
No.
What is happening? We know. Kwani kunaenda nini? Na wale watu tunajua.
Njoroge.
Wale watu tunajua. Wakasema there is something different from them. Hata kama tunawajua kuna kitu naona. Biblia inasema kwa all wakagundua walikuwa wanatembea na Yesu. Wakajua utofauti ya kwamba walikuwa wanatembea na Yesu. Na wakati walikuwa wanashangaa, yule Petero alikuwa wa uoga na kuogopa, kwa sababu wakati Yesu alikuwa anaenda kwa msalaba, Petero alikana Yesu mara tatu. Na wakati Petero alikana mara tatu, wakati Yesu alimtazama saa 9, Petero akakumbuka ahadi ya kwamba sitakuacha, akaanza kulia. The same Peter wakati ule akasimama kwa Wayahudi wale walikuwa wanafanya wakae na uoga, akawaambia, hii mambo mnaona sasa, hii lugha mnaisikia sasa, hii ni ahadi, ni neno lile ya Joeli nabii alikuwa amesema ya kwamba nyakati za mwisho nitakuwa na Roho wangu kwa kila kiumbe. Haleluya! Na yale mnayoona imetendeka leo. Biblia inasema akahubiri Injili,
3,000.
wakaanza kukatakatwa mioyoni mwao, mioyo yao ikaanza kukatakatwa na neno. Neno la Bwana ni upanga ukatae kuwili. Hebrew 4:12 inasema neno la Bwana ni upanga unakata kuwili. Wakaanza kukatakatwa mioyoni, wakaulizana, sasa Petero, tumeelewa, tumesikia, tutafanya nini sasa? Haleluya. Kawaambia, mtubu dhambi zenu, mtubu dhambi zenu, mubatizwe nanyi mtasamehewa dhambi zenu. Biblia inasema watu 300.
Elfu.
My God, kuhubiri Mungu watu 300 wakuje hapa, kwa sababu hizi hadithi, this is something happened.
3,000.
Yeah.
3,000.
One day, hallelujah, watu 300, 3,000, sorry, 3,000, 3,000, 3,000, lao moja.
They came to Jesus. 3,000. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa sababu nini?
Whoa.
Prayer.
Mount.
This is the power of the church. This is the secret behind the success of the church.
Yeah.
This is the secret of behind successful church. This is the secret behind the powerful church. If the church can go back to the origin, kama kanisa litaweza kwenda nyuma ya mizizi ya mitume.
Come on. Come on.
Unajua kitu kimoja, hao watu walikuwa wamependana mpaka sasa wanakula pamoja na hakuna kati yao alikuwa masikini.
Kabisa.
Hakuna Alikuwa masikini, yule ambaye alikuja bila kitu alikuwa amefunikwa na bilionea alikuwa katikati yao.
Alikuwa aminifu.
Hiyo itaweza kukosa amani. Amina nzuri kwa kanisa la leo, kwa sababu ya bilionea huyu alone, others are in the same church. Nakuja na kigari na kupiga na wanafunzi kuru, na wewe unakanyakanya tu mlete nyumbani. The church of today, we have to watch. Biblia inasema ya kwamba kanisa la kwanza, yule ambaye alikuwa treasurer alikuwa anaitwa Peter, na hakuna mtu ambaye alikuwa pale kwa Peter akiwa ameandikiwa kitu karatasi kile atapewa. Anaenda kumwambia Peter, "I want 10,000." Okay. Mtu mwingine kama Lazaro yule alikuwa alienda mbinguni bila viatu. Akaenda kwa Peter. Akiingiza Peter anaambia aende ununue viatu na ununue chakula. Angekuwa kwa kanisa la Peter, hangekosa. Biblia inasema ya kwamba the unity of the church, wale walikuwa na mali wakasema, nasi tutauza. Mtu anauza nyumba yake, mtu anauza ng'ombe yake, si apeleke pesa benki, siwekwe miguuni ya Pita, wakawe kila mtu anaenda kwa Pita. Kanisa hili ni Yesu. So kulikuwa na kumega mkate pamoja, na mkate huu walikuwa na mega, meaning yake it is the fellowship. They had one fellowship. They bring together bread. And the Bible says that none of them lacked anything. All of them walikuwa wametosheleka. Hakuna mwombezi ambaye au maombi, na hakuna mkubwa ambaye angesema ni nani amekutuma. Ungeenda kama ni leo utaweza kuuliza nani amekutuma hapa, kuna pesa amecharge huo umepitia kupitia kwa nani? Secretary, nimeona ni secretary. Kanisa la mbinguni haikuwa na secretary, halikukuwa na mtu, lilikuwa kanisa moja, na hawatafurahia ukizunguka ukiwa miongoni mwao. They shared everything in common. What did the Bible say? Biblia inasema ya kwamba and God increased them daily. Mungu alikuwa anawaongeza kila siku. Tuko pamoja? I mean, walikuwa wanaomba. Unajua, wakati mateso iliingia, walienda mahali wakaomba, kukawa na mtikisiko. There was a ladies and gentlemen, yani ukegelege nyingi hali ikikabla kumena niko wa Hallelujah! Hey! Kwa sababu nini? The presence of God, the presence of God, the power of God, nguvu za Mungu ilikuwa katikati yao. Na sasa unajua, wakauza kila kitu, wakauza vitu vyao vyote. Sasa najua masaa imeenda, lakini sijamaliza na ni masaa nitamaliza sasa. Sikiza kile kilienda mwisho. Sasa ikawa sasa wanauza vitu vyao vyote na wakaweza kuwa na lengo moja ya Injili. Oh my God, waliondoa vikwazo vyote vya kuzuia wasiendelee the noble task. Wakati mwingine tunazuiliwa na vitu mingi sana kutimiza kile Mungu anataka.
Lakini Mungu angetaka hii mambo yote iondoke, na Mungu akaweze kutusaidia na kupenya kwa watu. Siendelee sana, lakini Biblia inasema ya kwamba the Holy Spirit of God was walking with them. The Holy Spirit of God alikuwa miongoni mwao. Yaani baba nani mambo unapitia mahali wewe bila shughuli. Kulikuwa na mtu anaomba pale, unaona ameanguka ameenda. Na ni kivuli yako. Hujaomba, just your shadow. Yaani your shadow. Unaenda tu wewe huna shughuli. Mungu anaanza kuongea. The miracles. Why was that? That's the question inauliza. Why?
Unity. Oneness.
It was unity of the church.
One accord.
It was having one mind, one God, one calling, one vision.
My
Hallelujah. Amen. Apostle.